Timu ya taifa ya Zanzibar kwa maana Zanzibar Heroes imefanikiwa kutoa ubingwa wa michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka huu 2025 baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa fainali uliopigwa leo hii Januari 13 katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba dhidi ya Burkina Faso, na Zanzibar kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Katika fainali hiyo iliyokuwa ya kipekee kwa mashabiki wengi kujitokeza katika uwanja wa Gombani, wameshuhudia burudani yenye hadhi na fainali iliyoweka historia kubwa katika michuano hii ya Mapinduzi Cup kwa msimu huu wa 2025. Timu ya taifa ya Zanzibar kwa maana Zanzibar Heroes ilitangulia kuandika bao lake la mapema kwenye dakika 41 ya mchezo lililofungwa na Ibrahim Milika. Lakini bao hilo lilidumu hadi kwenye kipindi cha pili cha mchezo na kufikia kwenye dakika 70 ya mchezo huo, Burkina Faso walisawazisha bao hilo kupitia kwa mchezaji wake Abubakar Traore. Na bao la pili na la ushindi la Zanzibar Heroes lilifungwa na Hassan Ali Cheda kwenye dakika 90 ya mchezo huo. Zanzibar Heroes inakamilisha michuano hii wakiwa mabingwa wa Mapinduzi na huku akiondoka na kitita cha shilingi milioni 100 kama zawadi kwa mshindi wa kwanza, na huku Burkina Faso ambaye ni mshindi wa pili wa michuano hii akizawadiwa kitita cha shilingi milioni 50. Kwa msimu huu wa mwaka 2025, michuano ya Mapinduzi Cup imeshirikisha timu za taifa badala ya vilabu, na timu za taifa ambazo zimeshiriki kwa msimu huu katika michuano ya Mapinduzi Cup ni pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Bara kwa maana ya Kilimanjaro Star, timu ya taifa ya Kenya kwa maana Harambee Star, pamoja na timu ya taifa ya Burkina Faso, bila kuwasahau mabingwa wa michuano ya Mapinduzi Cup kwa msimu huu wa mwaka 2025, na hapa nikizungumzia Zanzibar kwa maana ya Zanzibar Heroes.